Kutoka Algeria Constantine hapa ambapo Simba wametua muda huu, wamepokelewa na mashabiki mbalimbali aisee, wanapokelewa kwa fujo na vurugu kama ilivyokuwa kawaida kwa timu ya Simba wakiwa wanakuja katika nchi za Arabu, kwa sababu wanajua ni moja kati ya timu za giant hapa Afrika, basi wanaifanyia figisu nyingi sana, ikiwemo tumeona ameshindwa wachezaji kadhaa kuto kuendelea na safari hii, akiwemo Aishi Manula ambaye safari yake iliishia pale Uturuki, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba kuna wachezaji wengine wawili wanashindwa kuendelea na mchezo. Bado tunategemea taarifa zaidi, lakini taarifa ambazo zilizokuwepo kwamba uweza wakakosa mchezo ambao utaupigwa siku ya Jumapili ya tarehe 8. Sasa hivi tupo Constantine hapa Algeria, na kama ilivyokuwa hada tunakuhabarisha, tunakupa habari ni kipi ambacho kinachoendelea hapa Constantine kuhusu Simba. Taarifa zote unazipata ndani ya chaneli yako hii, usitoke wala usisahau kusubscribe. Wachezaji watatu kama nilivyoweza kukwambia kwamba akiwemo pamoja na Karabao Chamoa ambao watu walikuwa wanaona na mposti, lakini kocha mwenyewe inaonekana hali yake si nzuri, pamoja na Leonel Ateba akionyesha kwamba kama hali ya hewa hivi imemkataa. Bwana, kwa hali ya wachezaji ambao unavyoona na mchezo ambao unapigwa siku ya Jumapili, wataweza kurecover mpaka hiyo siku ya Jumapili ambao utapigwa huo mchezo, na hali ya huku ilivyo ni baridi kweli kweli, tofauti na ya Dar.
Mimi nadhani hapo kinachoendelea kwa hivi sasa kwa klabu ya Simba ni kama kuna sintofahamu ndani ya mchezo. Nabaki najiuliza swali, Aishi Manula amepata majeraha ya namna ipi ndani ya safari? Hilo ni swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza. Yaani ni mchezaji apate majeraha ndani ya usafiri, yaani kana kwamba hakuna ajali yoyote iliyotokea, ila amepata matatizo ya kiafya. So hatuwezi kujaji sana, ila kwa mpaka hivi sasa dalili inavyoonekana zinaweza zikawa ni game plan kuelekea katika mchezo, lakini siku zote mataifa ya Uarabu hayakuwahi kuwa mataifa rahisi. Tunashuhudia hata mchezo Simba alipoenda kucheza kule Libya zile dhidi ya Al Ahli Tripoli, balaa walifanya balaa kubwa. Ujue Waarabu support yao kubwa, hadi hata kama timu inacheza kwa kiwango cha kawaida wanategemea sana mashabiki. Ni miongoni mwa mataifa ambao mashabiki wao wana nguvu kubwa, yani ni mchezaji wa 12, wanaonesha kwa nini mashabiki ni mchezaji wa 12.
Na tumeona timu ambayo Constantine haijafanya mazoezi katika uwanja ambao wanaenda kucheza Simba. Uwanja wao wamefanya mji mwingine na place wameipeleka mji mwingine. Yaani hii wanamaanisha nini kupeleka vitu mbalimbali tofauti na ule sehemu ambayo wanabidi waende wakachezee? Kwa nini wanafanya hivi sana sana Waarabu figisu hizi?
Waarabu huwa wanaamini sana kwenye imani siku zote. Na ndio maana unaona hata tunachukulia tu mfano ulio hai kwa sababu mchezo uliopita hivi karibuni walicheza na Waarabu pia Al Ahli Tripoli. Walikuja na mabouncer hapa kadhaa. Licha ya kwamba Simba hawakuwa na kuonesha kuwa wataweza kuleta fujo aidha mambo mengine yote, walichukua tahadhari kubwa. Kwa Waarabu wanapocheza na timu kubwa, hususan wanapoona kwamba timu hii inatuzidi kiuwezo, huwa wanatafuta mbinu zingine kuweza kuwapoteza, ikiwemo kuwatia pressure, kuonesha baadhi ya viashiria ambavyo vitawafanya nyinyi muweze kufikiri na kuweza kufikiria zaidi, wao wakiwa wako wanajipanga zaidi kwa ajili ya kwenda kupata matokeo. Ila mimi nachoamini mnyama Simba ana uzoefu wa kucheza mechi kama hizi. Mimi naamini Simba atarudi na matokeo mazuri hapa Tanzania, licha ya kwamba baadhi ya pressure zimeshaanza kuonekana mpaka hivi sasa.
Bwana, hali ya hewa ni ya baridi sana hapa mjini Constantine. Baraa zito sana, sio tofauti na ile hali ya kawaida. Yani kama mtu ushakaa Njombe Njombe, hali ya hewa hii ndo unaweza ukaimudu hapa mjini Constantine. Simba wamecheza katika michezo ambayo iliyopita, tumeonyesha kuna wachezaji ambao wanaonekana kama hawako sawa kwenye fitness, ikiwemo kama Kagoma alikuwa ni mchezaji mzuri sana alivyokuwa amezuia dhidi ya mechi ya Tripoli. Sasa huyo mchezaji anakosekana kwenye kiungo. Haijalishi hata kama hawa jamaa wamepata matokeo mabaya ya ligi kuu, huenda wameweka mbinu effort kwamba lazima wapate pointi 3 katika mechi ya Jumapili. Hili kocha alitazame vipi kwa upande wake na hali halisi anaiona hapa lilivyokuwa Tripoli, yani afu ukiangalia leo ni tofauti, yani ni tofauti kweli kweli, na sidhani kama ameshawahi kufika Mbeya kwa sasa.
Hali ya hewa ni ya baridi hapa Constantine, kama ambavyo sisi ambao tuko hapa tunaweza kuiona hali ya hewa ya hapa ni tofauti na kwetu Tanzania. Baadhi ya mikoa mbalimbali kwa kwetu Tanzania ndio ina hali kama hii, ni mikoa michache, lakini hali ya hewa ya hapa, na ndio maana mimi nachoamini katika mazoezi wachezaji wanafanya fitness, tunashuhudia wanaingia kwenye barafu kwa ajili ya kujiandaa na mazingira ya nchi kama hizi zenye hali kama hii. Mimi nachoamini Simba Sports waingie kwa kumheshimu mpinzani, kila mchezaji ajue jukumu lake ni nini, kwa sababu unapokabidhiwa jezi tayari ni kama umekunywa maji ya bendera, inatakiwa ukaipambanie. Mashabiki ni watu ambao hawalipi mishahara, ila mshahara wao ni faida, ni furaha. Kwa hiyo wamewatuma wanaume kazi, wanataraji matokeo mazuri. Na Simba mimi naamini atakwenda kuondoka na matokeo kama si tatu, aidha hata pointi moja atarudi nayo hapa Dar es Salaam, licha ya kuwa mataifa ya Waarabu huwa yanaonyesha pressure kubwa, hususan pressure inaanziaga kwa mashabiki na ndio msingi wao mkubwa na mtaji.
Na mashabiki wanaruhusiwa kuingia.
Na mashabiki wanaruhusiwa kuingia kwa asilimia zote. Sasa itakuwa ni changamoto kubwa, lakini tunashuhudia Tripoli walivyofanya balaa kubwa, walijaa. Tumeshuhudia Wydad walivyofanya balaa kubwa, lakini pote humo mnyama ameweza kupasua. Al Ahly pale Misri, mnyama kote ameweza kupasua. Ijewe hapa Constantine, mimi nadhani mnyama Simba hakuna kigeni, na ndio maana hata Simba wanacheza, yani kuna muda inafikia stage wanacheza kwa ule uzoefu kwamba sisi tumezoea kufanya makubwa kwenye haya. Hata kama unakuta Simba bado iko goigoi labda kwenye ligi inafanya vibaya, au iza Simba haijapata muunganiko, lakini inapokwenda kwenye swala la kimataifa hata umtenge Al Ahly hapo bado atapata changamoto. Hata kama atashinda itakuwa ni kwa mbinde. Na hata wao Constantine Maring wanaingia, lakini wanajua Simba the Giant Africa hapa, na wanaingia kuwa wanaenda kumheshimu mpinzani licha kwamba watashambulia, ila hawatoacha kujilinda kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Simba ni timu ambayo wanajua kabisa ukifanya makosa inakuadhibu, iwe nyumbani iwe ugenini.
Moja kati ya sifa ambayo uwanja huu ambao unachezea Simba, tuliona mechi dhidi ya Libya, mechi ya kufuzu AFCON 2025 ambao Tanzania naye ni mmojawapo ambaye amefuzu. Uwanja huu ulitapika watu wengi sana. Alafu kwa asilimia kubwa akija mgeni, hata huo unajua vipi, yani umejitahidi sana. Yani ni mara moja tu mgeni ambaye ameondoka pale amepata sare, tofauti na uwanja ambao wanaenda kuchezea watani wao ni tofauti. Ule watu wamepata sana matokeo, lakini uwanja huu ambao wanaenda kucheza siku ya Jumapili Simba ni uwanja mgumu sana, ni uwanja mgumu sana, na tunajua Simba bado ipo katika muunganiko mpaka yeye mwenyewe kocha anadhihirisha hivyo, na wachezaji hao baadhi ikiwemo kama Ateba ambaye anaongeza kusaidia pale mbele, hatujui itakuwaje kurecover nafasi yake. Hii unaiona vipi kwa Simba kukabiliana na hii pressure na saikolojia ya wachezaji kuhusu huu uwanja?
Okay, Simba nadhani huu ni mchezo wake utakuwa ni watatu. Amecheza na Al Tripoli home and away. Kabla hata ya michezo ya kimataifa, kauli ya kocha ya kusema kuwa anajenga timu ilianza kusikika mapema. Hakuna mchezo mgumu kama ule wa kwanza wa kufuzu. Lakini kauli ile ya kusema anajenga timu iliendelea kuwepo bado kwenye kikosi cha Simba na inaonekana wazi bado anaendelea kujenga timu. Lakini ni timu ambayo inajenga timu lakini wana uwezo wa kujitafuta na kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani no doubt kwa mnyama anajua anakwenda kulifanya. Hakuna mjadala zaidi ya kusema kwamba Constantine Maring ana wakati mgumu sana dhidi ya mnyama. Licha ya kwamba yuko ugenini, na ndio msimu pekee ambayo Tanzania imeingiza timu kama Port One ni Simba Sports Club katika mashindano ya Afrika tangu tu tuseme ligi mashindano ya kimataifa yalipoanzishwa, Simba pekee ndio imekuwa ya kwanza kuingia katika mashindano ya CAF kama poti namba 1, na ndio nataraji msimu huu Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kufuzu na pointi nyingi. Tangu mashindano ya Afrika pia kuanzishwa, ni vilabu vyetu kwanza kushiriki mashindano ya Afrika, na Simba msimu huu, na licha ya kwamba wanasema inatengeneza timu, lakini ina takwimu nzuri na ina namba nzuri. Kwa hiyo umezungumzia swala la kusema kuwa uwanja ule ni mgumu. Tukijaribu kuangalia je, wame hizo sare walikuwa wanazipata kwenye michezo ya namna gani?
Walikuwa wanapata sare kwenye michezo za namna gani, walikuwa hawaruhusu kufungwa kwenye michezo ya namna gani, na wamekutana na timu za namna gani. Huyu ni mnyama Simba, mfalme wa nyika, Simba kutokea Kariakoo hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nachoamini kuwa Constantine Malinyi ana wakati mgumu na ana mengi ya kufanya. Hususa pale nyumbani, yani anaweza kaenda kupata aibu pale pale nyumbani, mnyama akawashangaza watu. So watu sio wamedoubt kwa performance iliyoonekana katika mchezo dhidi ya Bravos. Simba wanacheza kiplani sana. Example Al Ahly, unaweza wakakuacha ukacheza mpira mwingi, lakini wao wanatazama matokeo na wanaangalia nini wanataka ukifanya. Kwa hiyo watu no doubt Simba ikucheza mpira mzuri nini, lakini mkatazame mechi hii hapo. Wanaweza wasicheze tena mpira mzuri lakini wakapata matokeo. Mtabaki mtaani kubwabwaja na kupiga kelele, lakini mnyama anazidi kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nachoamini mnyama ana nafasi kubwa kuliko Constantine Malinyi, licha ya kwamba wako nyumbani na wana mashabiki na tunajua Uarabuni mashabiki wa Waarabu wanakuaje, lakini mimi naamini mnyama anakwenda kuondoka na matokeo katika uwanja wa Constantine.
Bwana, tunakupa taarifa moja kwa moja kutokea hapa nchini.